Katafute mahusiano. Mahusiano hutakiwi kuwa na akili zote. Lazima kwenye mahusiano kuna moja inatoka inarudi, yaani kuna moja, yaani zinayumba hivi, zote zikikamata chaneli huwezi kuwa na mahusiano. Yaani kuna moja ya kukulinda hivi, views ina ndio mahusiano. Unafikiri Mungu angekuwa na akili zote tungeokolewa sisi? Alijua hawa jamaa walizingua hao. Nimewaweka bustani ya Edeni alafu wakafanya masiara. Choma wote. Lakini Mungu ilibidi imtoke moja. Kwa Mungu angekuwa na akili timamu zote, wewe na mimi tusingeokoka. Kinachomsaidia Mungu, moja imefanya nini? Imechomoka. Kuna Paulo, najua Paulo alikuwa mtu wa ajabu sana. Ukisoma kwenye andiko moja la lile andiko halitakiwi kufundishwa mahali popote kwa sababu ni gumu. Kwenye kitabu cha Wakorintho utaenda kutafuta, anasema upumbavu wa Mungu una hekima kuliko sijui nini ya wanadamu. Anasema upumbavu wa Mungu. Umeelewa alikuwa na maana gani? Mpumbavu ni yule ambaye anajua lakini anajifanya hajui. Kwa Mungu alijua tuna dhambi lakini akajifanya hajui kwamba tuna dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa kwenye kuna mahali upumbavu na kusaidia kabisa. Unajua kabisa hapa nilitakiwa kuomba msamaha, lakini kajamaa kamegoma. Wewe unajishusha. Jamani, Bwana yasiwe mambo mengi. Hebu tulisawazishe tuendelee na mambo mengine. Na yeye kwa sababu umemtime, ni kweli samani, samani. Kwa sababu alijua kabisa umepaniki. Lakini hapo ndipo panaposumbuaga ni akina nani watakao kuwa na mahusiano ya kweli yenye kujali. Maana kama hujali hautaweza kuomba msamaha kwa mtu aliyekukosea. Kama hujali hauwezi kuomba msamaha.